Tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Zao la mwani limekuwa ni mkombozi kwa vikundi vya kina mama katika mwambao wa pwani. Je, ni lini serikali itavipatia mtaji vikundi vya wanawake wa kilimo cha mwani ili kuongeza uzalishaji kutoka tani 12,000 hadi 20,000 kwa mwaka? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi na Waziri Charles Tizeba anajibu swali hilo.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa kabla sijajibu swali, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa imani yao kwangu katika kuniteua kuongoza wizara hii nyeti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Na baada ya hayo sasa basi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi mbunge kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba zao la mwani limekuwa chanzo cha mapato kwa kina mama wanaoishi katika ukanda wa pwani, lakini hata hivyo kuna changamoto za upatikanaji wa mitaji na nyenzo za uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imehamasisha wakulima wa mwani zaidi ya 3,000 kujiunga katika vikundi ili waweze kukopesheka kwenye taasisi za kifedha kama vile Benki ya Kilimo, na vikundi vilivyopo hivi sasa ni Msichoke kilichoko Bagamoyo, Maliwazano na Kijiru vilivyoko Mkinga, Jibondo kilichoko Mafia, Mikocheni, Ushongo na Mkwaja vilivyoko Pangani, na Umbu na Mkungu vilivyoko Mtwara mjini. Na vile vile Umoja wa Wakulima wa Mwani umeanzishwa mwaka 2013 ili uweze kuwa kiunganishi kati ya taasisi za kifedha na wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wakulima kujiunga katika vikundi na kuvisajili. Aidha, serikali itawezesha wakulima zaidi ya 1200 kwa kuwapatia mtaji kwa njia ya vikoba kupitia mradi wa Siofish unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ili kuongeza uzalishaji. B. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiwapatia elimu, nyenzo na utaalamu wa uzalishaji wa lulu, kaa na kamba mti kupitia mradi wa Marine and Coastal Environment Management Project ulioisha mwaka 2012. Na vikundi vifuatavyo vimewezeshwa na mradi huo: kikundi cha ulimaji wa mwani vya Mshoke kilichoko Bagamoyo, Maliwazano na Kijiru vya Mkinga, Mikocheni, Ushongo na Mkwaja vya Pangani, Jibondo kilichoko Mafia, na vikundi vya unenepeshaji wa kaa vya Nyamisati Rufiji, Kipumbwi Pangani, na vikundi vya utengenezaji wa rulu Akili Kichwa kilichoko Mtwara mjini, na vikundi vya ufugaji samaki aina ya Mwatiko na Umbu na Mkungu vilivyoko Mtwara vijijini, na cha mwisho ni kikundi cha Tangazo huko Mtwara. Vikundi vya ufugaji wa kamba mti ambavyo vimepata msaada wa serikali ni Mpafu kilichoko Mkuranga na Machui kilichoko Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali itaendelea kutoa elimu na ruzuku kwa wakuzaji wa viumbe kwenye maji kwa kupitia bajeti ya serikali na mradi wa Siofish, na hivyo kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi.
Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza, pamoja na kumpongeza Waziri Tizeba kwa kuchaguliwa kuwa waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, pamoja na kumshukuru kwa maswali mazuri sana, pamoja na kwamba ameanza kazi leo. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kwa kuwa zao la mwani limekuwa likabiliwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo swala zima kwamba zao lenyewe halifahamiki kwa watu, lakini vile vile zao linakabiliwa na changamoto ya kukosa soko, lakini vile vile zao linakabiliwa na changamoto ya kukosa pembejeo. Wakulima wa mwani na hasa wanawake wamekuwa wakihangaika kutafuta masoko na kutafuta pembejeo.
Ningependa kujua, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha zao hili la mwani linaongezewa thamani kwa kujenga viwanda katika maeneo yote yanayozunguka mkoa kanda ya bahari ili zao hili lilete tija kwa wanawake, na hasa kwa kuzingatia kwamba zao hili limekuwa linachukuliwa tu na Wachina na soko lake liko China, Korea na maeneo mengine. Swali la pili, kwa kuwa vikundi vya wajasiriamali kwa asilimia kubwa vimekuwa vikitegemea mabenki ya kibiashara, na hasa kwa kuzingatia kwamba mabenki haya kwa kweli riba yao imekuwa ni kubwa sana, vikundi vya wanawake na vijana wameshindwa kabisa kumudu kwenda kukopa katika mabenki hayo. Ningependa kujua sasa serikali ina mkakati gani kupitia upya mabenki yote na vyombo vyote vya fedha ili kuangalia hizi riba zinazotozwa kulinganisha na hali halisi ilivyo, ili wanawake na vijana waweze kunufaika na mabenki haya. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina Makilagi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwa sasa hili zao la mwani soko lake sio zuri sana hapa nchini, na kama alivyosema yeye mwenyewe wakulima wa mwani wanauza kwa makampuni ya kutoka huko Korea, China na India. Na sababu kubwa ya msingi ya kutoongeza thamani hapa hapa nchini ya hili zao ni moja kubwa kabisa ni uzalishaji mdogo ambao uko katika zao hili kwa sasa. Ili uzalishaji uweze kuwa na tija kwa mwekezaji mwenye kiwanda, kwa uchache zinahitajika tani 12,000 kwa mwaka au zaidi, ndio pale mtu akiweza kuwekeza kwenye kiwanda cha kuchakata mwani anaweza kupata faida. Sasa hivi uzalishaji tulionao, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bado tani 600 tu kwa mwaka. Na ndio maana sasa serikali, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, kupitia huu mradi wa Swordfish tunajipanga kupitia vikundi, na nitoe wito kupitia nafasi hii kwamba halmashauri zote ambazo ziko katika ukanda wa pwani watie jitihada kubwa katika kuviorodhesha hivi vikundi ili hizi fedha ambazo zinatolewa na Benki ya Dunia ziweze kutumika vizuri kwa vikundi hivyo vya kina mama na hata wasio kina mama, kwa sababu zao hili sio kwa ajili ya kina mama na vijana peke yao. Ziko fedha ambazo serikali imekwisha pata kutoka Benki ya Dunia, shilingi dola za Kimarekani milioni 36. Dola za Marekani milioni 17 zitatumika kwa Tanzania bara, na dola milioni 11 zitatumika kwa Tanzania Zanzibar, na dola milioni 8 hivi zitatumika katika mambo ya taasisi zinazohudumia utafiti katika eneo hili la uzalishaji viumbe katika ukanda wetu wa pwani. Kwa hivyo hivi vikundi hivi, katika kujibu swali lake la pili la nyongeza, hivi vikundi vijiorodheshe, na hizi fedha hasa ndizo zimelenga kuwakomboa hawa watu wa vikundi kuondokana na mikopo ambayo sio rafiki sana wakati mwingine kutoka kwenye taasisi za fedha, kwa sababu watapewa msaada wa pembejeo, watapewa msaada wa ruzuku za dawa na vitu vingine ili kuwawezesha kuongeza uzalishaji wao. Na tutakapofika tani 12,000 au zaidi, watu wengi wanayo haja ya kuwekeza katika viwanda hapa nchini vya kuchakata hizi mwani, na ndio hapo sasa hata thamani ya hili zao itaweza kuongezeka.